Suluhisho la dunia Alqurani Alazim. Jambo la tatu, utapauka, utaharibikiwa, ili sifa za ucha Mungu zienee. Alqanaatu bilqalili, kutosheka, kutosheka na kile Mungu amekuandikia, kutosheka. Waislamu, mbingu haikuwalilia wala kushughulika kuwatazama nani amekufa, hakuna. Kama mbu tunazika na mipangilio inaendelea. Waislamu, utachoka. Abdi ana uridu wa anta turidu wala yakunu illa ma urid, mja wangu mimi nataka na we unataka, hayatakuwa isipokuwa yale ambayo nataka mimi Mola wako. Maishatan dhanka wa nahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, ikiwa utakataa Qur'ani utakuwa na matatizo tu, kisha nitakufufua siku ya Kiyama hauoni. Ndiyo sifa ya vipofu. Alqurani ipendeni, isimamieni, itukuzeni, ifumbatieni, iulizeni, isomeni, somesheni vitoto vyenu. Kwa nini havisomi Qurani? Kina mama waisome. Kwa nini usijifunze Qurani ukaingia rabbiki radhiyatan mardhiya? Nafsi yangu na kutumainia, tulia tena, tulia wewe nafsi yangu. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Umefaulu ukiitawala nafsi yako. Wallahi hautomhusudu mwenzio, hautomdhuru mwenzio, hauna shari na mwenzio. Kwa nini umlete mwenzio ukae unamla nyama na we una yako makubwa? We una makubwa labda zaidi yake, unaongeza ya kwake tena, unabeba juu ya kichwa chako tena unajiongeza. Acha hayo Waislamu. Kullu mri'in bima kasabat rahina, kila mtu kana ya kwako, uwe rehani kwa ya kwako we mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu,